Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuongee haraka, twende kwenye jambo ili watu waongee wengi.
Kwa jina naitwa ndugu Alfred Manyika au jina linalofahamika sana hapa mjini Manyika Stationery. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzabuni wa halmashauri ya wilaya. Niliwapa mali sio chini ya milioni 20. Mpaka leo nimepunguziwa ikawa imefika milioni 8. Kitu cha kushangaza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya akaniambia kwamba hakuna vielelezo vya invoice yako. Nikasema mlinilipa vipi kama nilikuwa sina vielelezo? Mmepoteza invoice. Wakaja baada ya kujua kwamba nataka niende mbele zaidi, wakaniambia nitoe photocopy ya zile invoice. Nikatoa. Majuzi amekuja katibu, mkurugenzi akanibembeleza, Manyika, na kuomba takulipa, naomba hiki kitu hiki tusubiri. Kwa hiyo wakawa amenizuia, lakini nisiseme.
Usiseme.
Kwa hiyo mpaka leo hii milioni 8 sijalipwa.
Mkurugenzi njoo. Baba ndio huyu.
Ndio mwenyewe nikipiga simu apokee, ndiye aliyenibembeleza na mimi nikabembelezeka, nikaacha kudai.
Ndio aliyekubembeleza. Ngoja kwanza. Ndio aliyekubembeleza. Na wewe ukabembelezeka. Ukaacha kudai. Haya mkurugenzi, mbembeleze tena huyu hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli Mzee Manyika anaidai halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na deni lake ni la muda mrefu.
Sumbawanga wewe. Tumsikilize, nishawaambia wenye hela nyingi huwa hawana sauti. Tumsikilize. Wala haina shida, twende tu.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli deni lake ni la muda mrefu. Mimi nimepata uteuzi, nimekuja halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, nimekuta tayari anadai deni hilo, ni la tangu 2012, mimi nimekuja hapa 2021, lakini nimekuta akiendelea kulipwa. Mheshimiwa Mwenezi, tuna changamoto sana ya kibajeti kwa maana ya tuna madeni mengi. Tumeendelea kupunguza madeni hayo kadri ya uwezo wetu kila halmashauri anapokusanya mapato, na Mzee Manyika nimemuomba sana.
Haya, hizo ngoja, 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 ngoja. Sasa huyu umeshambembeleza.
Ndiyo Mheshimiwa.
Sasa kafika hatua anaanza kusema, hauoni kama bembelezo lako halijapata nguvu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli na deni lake tumeliweka kwenye orodha ya madeni.
Haya, unamlipa lini?
Tutamlipa tu mwaka huu wa fedha. Tunaomba tuendelee kutuvumilia.
Mwaka huu wa fedha.
Ndiyo mkuu.
Tangu mwaka 2000 na ngapi?
11,
11. Hiyo biashara si ameshafilisika.
yaani ni hasara kubwa sana
Leo lini?
2024.
Leo lini? Tangu 2011 leo 2024, miaka 13. Alafu baadaye mnasema kwamba mnawezesha wazawa, ndio hivyo? Mzee, kesho mimi naondoka hapa saa 2 kamili kwa mkurugenzi.
Mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Sawa,
Andaa cheki, lipa deni lake
Sawa mheshimiwa.
nashukuru. Mheshimiwa, bado kuna lingine tena. Kuna lingine tena mheshimiwa.
kwa mkurugenzi.
Hapa hiyo ni shamba la JKT Lua.
Twende.
Mimi ni
Wewe ukishaongea kwenye chama umepata upendeleo. Chama hiki lazima kitoe majibu ya changamoto za sisi hatujaja kupiga hadithi hapa. Baba twende.
mheshimiwa, hapa nilipo naumwa. Nilikuwa kitandani, lakini baada ya kusikia kwamba mheshimiwa anakuja, nimeinuka, yaani sio muda mrefu ndio nimeingia. Mimi ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Nimepigana vita mpaka Uganda. Nimeishia Koboko, nimeishia Moyo, mpakani mwa Sudani na Uganda. Vitu nilivyovifanya jeshini ni vitu vikubwa.
Haya, shida yako ni nini mzee?
Nilikuwa kuna eneo ambalo liko JKT Lua. Babu yangu wakati Lua inakuja aliwapa eka 40. Mpaka wao ulikuwa ni mto. Lakini aliwapa wakati ndo anakuja.
Akawapa askari. Shida ni nini? Wewe niambie tu tatizo.
Tatizo lile eneo lililokuwa ni letu sisi, JKT wamekuja wameingia, wamekwenda mpaka barabara ya kwenda Rukwa ya zamani.
Haya mzee, panda pale kwenye jukwaa, mtu anayehusika na mambo haya wa kutoka kwangu, muone. Bwana mkubwa. Wewe unahusika na mambo hayo, wewe.
Bado sijamaliza.
Mzee, nenda pale kakae naye.
Mheshimiwa, unanisumbua sana.
Huyo ni ngoja basi.
Nimeacha nyumba.
Ngoja basi. Sikiliza. Hakuna taasisi inayoheshimu kwenye hii nchi kama jeshi.
Sawa.
Afu mimi ni mtoto wa mwanajeshi.
Sawa.
Baba yangu amepigana Uganda unajua.
Sawa.
Na amevunjika mguu kwa ajili ya vita.
Mimi mwenyewe ukiona hapa hizi
Sasa nimekuelekeza uonane na mwanajeshi mwenzako.
kuna vitu vingi wameniibia pale. Yaani sitapata.
Sasa mzee, mbona nakupa njia rahisi tu? Kiapo chako kilisema hivyo. Huyu hapa bana, mpe. Mtu ana ndevu nzuri kama hizo anakosaje microphone?
Sogea. Mheshimiwa Makonda, kwenye moyo wangu nimefurahi.
Baba.
Ungejua nilivyofurahi kuja kwako wewe. Kama ulikuwa unajua kuna kitu gani kwenye moyo wangu. Mheshimiwa, kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu. Watu wanakufa. Watu wanakufa kwenye magari. Kuna afisa uhamiaji mmoja hapa anaitwa Mudi.
Nipe jina.
Huyu bwana tumekaa kwa mkoa, wakuu wa mikoa hawa wawili.
Wawili.
Mkuu wa mkoa wa kwanza aliondoka, walirudisha hela, wanachukua hela kwa wakimbizi. Nikueleze namna wanavyochukua hela. Wanafanya hivi, wakishakamata wakimbizi wanawapeleka ofisini kwao, wanawachukua wanawapeleka polisi. Asubuhi kikucha wanawarudisha polisi. Wanaweza wakatembea nao pale siku tatu nne, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ni nini kinachotafutwa hapo? Kinachotafutwa hapo ni namba. Inachukuliwa namba kwa wale watu wakimbizi wanakotoka. Leteni namba, kule kuna nani? Watume hela. Zinatumwa pesa, zinaingia mikononi mwao. Zinaingia mikononi mwao, wanachukua. Wakishachukua zile pesa, wanawapeleka watu mahakamani. Wale watu wanakwenda wanahukumiwa mahakamani, wanafungwa mara mbili. Sendega, mpigie hapa mkuu wa mkoa Sendega, na akatoa usalama wangu Sendega, akasema huyo mtu akiguswa mimi na nyie. Ni mara ya pili. Hii ya pili amechukua milioni 5. Sendega akatoa maelekezo, wakimbizi waliolipa hela yao ya kujilipia faini mmekula nyie, mkawatoe saa 5 ya usiku magereza. Walikwenda kutolewa magereza Chala saa 5 ya usiku na kukimbizwa Dar es Salaam. Mambo haya mimi nimekwenda mpaka kwa kamishna uhamiaji Tanzania kumzungumzia huyu bwana, bado yupo.
Bado yupo.
Subiri Makonda, subiri Makonda. Nikaongea na mheshimiwa mbunge yule, mheshimiwa mbunge yule pale akaniunganisha na waziri wa mambo ya ndani Masayuni. Masayuni akanitumia message kwamba niende nione naye, lakini kwa sababu uwezo wangu ni mdogo nilishindwa kwenda. Nataka nikuambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu, naandamwa. Nimeenda Tunduma, kuna watu wanafungiwa ndani. Nikupe picha mzee, wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba, wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo, anawafungia ndani, wanawapiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni, inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia.
Hii nchi ni ya baba wa taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu. Kunyanyaswa, tunaingiliwa ndani na uhamiaji. Kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama ana barua yangu, yule mwenyekiti yule.
Mwenyekiti wa mkoa.
Nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee ameisha.
Kwa nini?
Yameisha.
Leo hapa tunazungumza, nikwambie. Jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani. Wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari. Wanaowabeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa? Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hao wanaohusika wahamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania. Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii? Sendege yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma. Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu. Na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba. Ngoja huyo afisa tutafanyia utaratibu. Wewe hapo ukishafika, uzuri wa kwangu mimi na nguvu za aina mbili. Na nguvu za Mungu na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Utakula maisha mzee, wala hamna shaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.